Wina, kipindi kilichopita tuliongelea maisha Yusufu na nikawa nasisitiza umuhimu wa uaminifu na uadilifu, na wiki hii tunaongelea namna gani tunaweza tukaendelea kujenga uaminifu. Unaweza ukatumia mbinu gani ili uweze kukomaa, ili uweze kuwa na misuli katika ile eneo la uaminifu, maana limeonekana kuwa eneo ambalo lina changamoto sana. Jambo la kwanza au njia ya kwanza kujizoeza kuwa mwaminifu ni anza kuwa mwaminifu katika mambo madogo madogo. Luka 16:10 inasema, aliye mwaminifu katika mambo madogo ataaminika pia katika mambo makubwa. Wow. Kwa hiyo anza kidogo kidogo. Kuna watu wanasemaga nitaanza kutoa fungu la 10 nikipata hela nyingi. Kama unashindwa kutoa fungu la 10 ukiwa na 2,000, kama umeshindwa kutoa fungu la 10 ukiwa na 500, kama unashindwa kutoa fungu la 10 ukiwa na 1,000, amini, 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 hata ukiwa na bilioni hautaweza kutoa. Hautaweza. Au wengine wanasema mimi nikiingia kwenye ndoa ndo nitajifunza kuwa mwaminifu kwa mwenza wangu. Kama hujifunzi kuwa mwaminifu sasa hivi hujaingia kwenye ndoa, ukiingia kwenye ndoa hutaweza kuwa mwaminifu. Kwa hiyo njia ya kwanza kuendelea kujenga uaminifu ni jizoeze kuwa mwaminifu katika mambo madogo. Mambo madogo madogo. Wewe ni dada wa nyumbani, umeachiwa mtoto, umeambiwa upike uji. Alafu badala upike maziwa yale uweke yote, unachukua nusu unakunywa, alafu nusu ndo unaongea uji. Sasa kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo kama maziwa kwa ajili ya uji ya mtoto, ina maana hata vitu vingine vikubwa ukipewa hautaweza kuwa mwaminifu. Haya, wale wa ofisini, mna internet ya ofisi. Wewe una download we movie kwa raha zako, unatizama movie, unafanya nini kwenye internet ya ofisi. Kama umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye kitu kidogo, internet jamani, MB zile, umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye MB, tukikupa mradi wa bilioni, hautaweza kuwa mwaminifu. Haya, wale mafundi, unamwahidi mteja, oh, saa 8 nguo yako itakuwa tayari. Mteja anajua saa 8 anapitia nguo aende avae. Unashindwa kutunza muda, unaendelea kuchukua kazi zingine nyingi zinakulemea. Alafu unategemea, unaendelea kuomba Mungu, inua biashara yangu, nipe kazi yangu ifanikiwe. Haiwezi kufanikiwa zaidi hapo kwa sababu katika hayo madogo umeshindwa kuwa mwaminifu. Haya, wale ambao tunaibiaga mitihani, tunaandika andika majibu kwenye mikono, sijui kwenye mapaja, sijui wapi na wapi na wapi. Kama sasa hivi unapiga chabo kwenye mtihani, umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye mtihani wako wa NECTA, kwenye mtihani wako wa pale chuoni, tunapokukabidhi ofisi, there is no way, hakuna namna kwamba utaweza kuwa mwaminifu. Kwa hiyo tabia ya uaminifu lazima uijenge katika mambo madogo. Jizoeze, jizoeze, jizoeze kuwa mwaminifu. Usichukulie vitu kwa kawaida. Fanya kwa yale madogo ulionayo na itakusaidia. Njia ya pili ya kuweza kujenga uaminifu, jali muda. Jali muda, panga mambo yako lisaa moja kabla. Kama unajua kabisa una kikao saa 9, yani rudi kwenye hiyo ratiba lisaa moja nyuma. Kwa sababu ukijali muda itakusaidia kujenga uaminifu. Watu wengi sana kwenye eneo la muda ni eneo ambalo lina changamoto. Uko wapi mtu wa Mungu? Mazoezi yameanza. Sasa hivi niko hapo karibu dakika 5. Tena tuseme dakika 5, sema dakika 0. Sasa sijui dakika 0 ni kitu gani? Dakika 0 niko hapo. Dakika 0, there is no dakika 0 ambayo mtu unaweza ukawepo. Kwa hiyo lazima tujenge uaminifu katika muda. Jali muda wa watu. Tumesema saa 12, fika saa 12. Kama unaona utachelewa, sio imefika saa 12 ndio unatuma text, jamani samahani kama unaona kabisa ndani ya nusu saa utakuwa umefika eneo la tukio, wataarifu watu, waambie sita, samahani nachelewa kidogo. Lakini sisi wa Tanzania kwa sababu hatujali muda na sio waaminifu wa muda, unaona kabisa una kikao saa 12, saa 12 na dakika 20 ndio unatuma message, jamani samanini nachelewa. Hapana, hatutakiwi kuwa hivyo. Lazima tujali muda wa watu, lakini pia tuhakikishe kwamba tunatoa taarifa pale ambapo tunaona tumeshindwa kufanya hivyo. Usisubiri kukumbushwa. Usisubiri mtu akwambie ehe, Ulisema saa 5, uko wapi? We mwenyewe mwaminifu katika kutunza huo muda. Mimi na nimesoma kwenye chuo ambacho ukichelewa dakika 1 mwalimu anafunga mlango wake wa lecture na unakuwa umehesabiwa kama huku attend kipindi. Yaani hivyo nchi za wenzetu wako serious kuhusu muda. Dakika 1 umechelewa, hauingii darasani. Yaani wewe sijui sema traffic sijui nini na nini. Na mwalimu alikuwa anasema kama huwezi kuwahi sasa hivi kwenye kipindi cha darasani, ina maana hata utakapoenda kazini hautaweza kuwahi. You see? Kwa uaminifu unaanza kujengwa katika mambo madogo, lakini katika kujali muda. Jizoeze, jizoeze mtu wa Mungu. Wadada, jizoeze sasa hivi kuanza kutoka mapema. Wababa hawa hawapendi kusubiri mtu kwenye gari dakika 10, dakika 20, dakika 30 unyajirema. Amka mapema, pangilia vitu mapema ili basi muda unaofika uko tayari na unatoka. Yaani uwe tofauti kwenye eneo la muda, tukubali kuwa tofauti. Lakini namna ya kuendelea kujenga uaminifu, kubali pale unapokosea. Unapokosea kubali. Watu wengi sana wanapokosea wanaanza kujitetea. Sikufanya mimi. Sijui ilikuwaje. Kama ulikosea kubali tu kwamba nilikosea, naomba radhi, halafu mambo yaendelee. Unapokuwa mtu wa kukubali pale unapokosea, unajenga hali ya watu kukuamini, unajenga hali ya kuona okay, huyu mtu anajitambua, unajenga hali ya kusema kweli, wameona kitu nilichokifanya, wanajua ninajua nilipokosea na niko tayari kufanya vizuri zaidi. Kwa jizoeze mtu wa Mungu, jizoeze. Pale unapokosea usijitetee sana, omba msamaha, na kwa namna hiyo unaendelea kujenga uaminifu. Lakini kingine, jenga utamaduni wa kusema ukweli. Mithali 12:22 inasema, Bwana anachukia midomo ya uongo, bali wanaotenda kwa uaminifu hupendeza kwake. Bwana huchukia midomo ya uongo. Imagine Mungu akichukia inakuwaje? Mimi tu mtu akiniambia uongo nachukia. Sasa imagine Mungu amechukia kwa sababu wewe umesema uongo. Kwa jizoeze kusema ukweli ili kuweza kujenga uaminifu. Jizoeze kusema hata kile kijambo ambalo unaona kama yani mbona haina big deal, hata nikisema uongo au nikimute hapa haina shida. Wewe jizoeze kusema ulichukua hiki ndio, hukuchukua hiki hapana. Ulisema hivi ndio, hukusema hivi Biblia inasema ndio yako ndio, hapana iwe hapana. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kusema ukweli. Afundishe watoto wetu kusema ukweli, kwa sababu tunapojizoeza kusema ukweli tunaendelea kujenga uaminifu. Kwa hiyo uaminifu jamani ni bidhaa adimu na ni kitu ambacho kinahitajika na ni kitu ambacho lazima tuweke bidii kuendelea kujenga na kufanya kazi, kukifanyia kazi ili tutokee kuwa watu wa maana. Ukiwa mwaminifu, unakuwa mtu ambao una manukato mazuri, kila mtu anataka kuwa karibu nawe, kila mtu anakuamini, kila mtu anakufurahia. Ni maombi yangu kwamba utachagua kufanyia kazi hivyo ambavyo nadhani ni vitu vidogo vidogo, ndio hivyo hivyo ambavyo vinakupa credit ya kuenda mbele zaidi. Kuna taasisi moja walikuwa wanafanya kazi na wazungu, na hawa wazungu wakadondosha, sio wakadondosha, wakaweka pesa kwenye account. Halafu walipoweka hiyo pesa kwenye account wakanyamaza. Kwa wale watu kwenye ile taasisi wakasema, mbona tumepata hela nyingi sana? Hii dola 100 ni ya wapi? Hii dola 100,000 ni ya wapi? Nyingi nyingi. Umeona? Kwa hiyo kama wasingekuwa waaminifu wale watu wangekula ile hela. Baada ya mwaka wakapokea simu. Ehe, vipi jamani, kulikuwa kuna hela dola 100,000 bado mnayo? Na kwa sababu walikuwa waaminifu hawajatumia, waliweza kusema wanayo. Kuna watu nimeona wanapewa hela na mtu anaizidisha makusudi ili aone wewe ni mwaminifu utarudisha change, au mzee utakausha, utasema yeye ni Bwana amenitendea. Mambo madogo madogo nayo ya dharau unayoyaona ni kidogo, Ndiyo yanayokutengeneza wewe kuwa mwaminifu. Anza na hivyo vidogo vidogo, afu muone Mungu anapokuinua. Bless you, tutaendelea kujifunza zaidi. See you next time.